TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi qala. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'd. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, alhamdulillah, hapa ni maandalizi ya kesho tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022. Maandalizi ya kwa ajili ya watoto kuwagawia madaftari. Na hivyo hivyo alhamdulillah, zoezi hili ni chini ya uongozi wa Masjid Tauhid wa Sunna, barabara ya 5 namba 28 Buyenzi. Bila shaka kabla kwenda mbali tunakuomba kwanza na hivyo hivyo mashallah, ucomment kuhusu vitu ambavyo mashallah unavishuhudia kupitia channel yako nzuri sana Rais TV Nurul Islam. Alhamdulillah, ugawaji huu wa madaftari hapa kuna zaidi ya boksi 10 mashallah, yaani 12 naona kabisa. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye amechangia katika njia moja au nyingine hadi tukafanikisha zoezi hili, Allah mzidishie khairi, na ilmu pia ni ya muhimu sana katika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, zoezi hili linaongozwa na Sheikh wetu Zubair Idrisa na pia wanachangia na baadhi ya wengine viongozi wengine wapo alhamdulillah. Kwa hivyo tutashuhudia mengi kuhusu zoezi la wanafunzi kupata daftari mashallah.
Kesho
Tazama tu yani hapa, Allahu Akbar. Na ni tabaka mbalimbali, kuna wale somo la kwanza, la pili hadi kuendelea huko juu. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu mkarimu, Allah kulipeni khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu ambao Allah hatapokea siku ya Kiyama dini yoyote isipokuwa hiyo, na ni Mwarabu Mkuraishi, na inaungana na saba yake hadi kwa Ismaili mtoto wa Ibrahim.
Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizaliwa wapi? Mtume alizaliwa Maka alfajiri ya Jumatatu tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa Matembo. Mwaka wa Matembo ni mwaka gani? Ni mwaka ambao mfalme wa Habasha wakati huo alitaka kuvunja Al-Kaaba. Allah akamwangamiza yeye na tembo zake zote kwa kumletea maaskari wa ndege.
Adhabu kaburini zipo kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna, baada ya kuulizwa na malaika. Kwa wale watakaoshindwa kujibu maswala yao wataanza kupata adhabu hapo hapo kaburini, na wale watakaojibu maswala yao vizuri wataanza kupata neema za peponi hadi kusimama kiyama.
Allah yuko wapi?
Yuko mbinguni na yupo pamoja na sisi kwa elimu yake hapa ardhini.
Allah anatuona na anatusikia?
Ndiyo, Allah anatusikia na anatuona popote pale, tukiwa ardhini wala mbinguni, usiku na mchana, hata tukijificha chini ya ardhi anatuona na anatusikia.
Ni ipi akida sahihi?
Akida sahihi ni ile inayofuata Qur'ani na Sunna, kuna ufahamu mzuri wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Ni wanani maswahaba bora baada ya Bwana Mtume?
Maswahaba bora baada ya Mtume na viongozi bora ni hawa: Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Na hawa ndio viongozi bora wa kufuata na kuheshimiwa zaidi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio makhalifa wa Mtume baada yake.
Ni ipi elimu iliyokuwa bora na ya kufuatwa?
Elimu ya lazima ni ile inayofuata Qur'ani na Sunna, kuna ufahamu mzuri wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Utaingiaje ndani ya Uislamu?
Utaingiaje ndani ya Uislamu? Kwa kutoa shahada mbili: moja, ashhadu an la ilaha illa Allah; mbili, wa ashhadu anna.